Tena aliwaambia wanafunzi wake, palikuwa na mtu mmoja tajiri aliyekuwa na wakili wake. Huyu alishtakiwa kwake kuwa anatapanya mali zake. Akamwita akamwambia, ni habari gani hii ninayosikia juu yako? Toa hesabu ya uwakili wako, kwa kuwa huwezi kuwa wakili tena. Yule wakili akasema moyoni mwake, nifanyeje? Maana bwana wangu ananiondolea uwakili. Kulima siwezi, kuomba naona haya. Najua nitakalotenda, ili nitakapotolewa katika uwakili wanikaribishe nyumbani mwao. Akawaita wadeni wa bwana wake, kila mmoja akamwambia wa kwanza, wawiwa na bwana wangu, wawiwani na bwana wangu? Akasema, vipimo 100 vya mafuta. Akamwambia, toa hati yako, keti upesi, andika 50. Kisha akamwambia mwingine, na wewe wawiwani? Akasema, makanda 100 ya ngano. Akamwambia, toa hati yako, andika 80. Yule bwana akamsifu wakili dhalimu kwa vile alivyotenda kwa busara, kwa kuwa wana wa ulimwengu huu hutenda wana wa ulimwengu huu katika kizazi chao wenyewe huwa na busara kuliko wana wa nuru. Nami nawaambia, jifanyieni rafiki kwa mali ya udhalimu, ili itakapokosekana wawakaribishe katika makao ya milele. Aliye mwaminifu katika hilo dogo sana huwa mwaminifu katika hilo kubwa pia, na aliye dhalimu katika hilo dogo huwa dhalimu katika hilo kubwa pia. Basi kama ninyi hamkuwa waaminifu katika mali ya udhalimu, ni nani atakayewapa amana mali ya kweli? Na kama hamkuwa waaminifu katika mali ya mtu mwingine, ni nani atakayewapa iliyo yenu wenyewe? Hakuna mtumishi awezaye kutumikia mabwana wawili, kwa maana atamchukia huyu na kumpenda huyu, ama atashikamana na huyu na kumdharau huyu. Hamwezi kutumikia Mungu na mali. Haleluya! Jina la Bwana libarikiwe. Kuwa wakili mzuri kwa ajili ya Kristo, ili Mungu aendelee kukuamini na kukupa nafasi katika maisha yako. Kuwa wakili mzuri kwa ajili ya Kristo, ili Mungu aendelee kukuamini na kukupa nafasi katika maisha yako. Habari ambayo tumesoma ni habari ya Yesu Kristo. Unaposoma kwenye sura ya 15 ya juu, alikuwa anatoa mifano kwa ajili ya kuwapa elimu wa Mafarisayo. Lakini unaposhuka kwenye sura hii ya 16 mstari wa kwanza mpaka 13, ndipo anaanza kuongea na wanafunzi wake, akiwaelekeza, akitoa mifano ya huyu wakili. Na sura hii ni ngumu kidogo, maanake wakili mdhalimu anasifiwa kwa udhalimu wake, anasifiwa kwa ubaya ambao ameufanya. Ametumia busara. Nasema wana wa dunia hii wana busara ya kidunia. Haleluya! Ndipo Yesu anaongea na wanafunzi wake kuhusu huyo dhalimu, huyo wakili, kwamba watu walienda kumshongea kwa tajiri yake kwamba huyu bwana anatapanya mali yako, anatumia mali yako vibaya. Ndipo huyo tajiri anamuita ili aweze kujitetea na kutoa hesabu ya ile mali ambayo amepewa kuishikilia. Haleluya, haleluya. Katika mfano huu, mtu tajiri katika mfano huu ni Mungu mwenyewe, na wakili ni mtu aliyekabidhiwa uongozi au utawala wa mali ya watu wengine. Ni mtu aliyekabidhiwa uongozi au utawala wa mali ya watu wengine. Kulingana na mfano huu, kila mwanafunzi wa Bwana wetu Yesu Kristo ni wakili. Yaani Mkristo, wewe na mimi ni mawakili wa siri za Bwana. Umepewa uongozi kwenye familia, hakikisha unafanya kama vile Mungu apendavyo. Huo ni uwakili. Umepewa familia, umepewa mke na watoto, huo ni uwakili. Utakwenda kuujibia siku moja.
Haleluya, haleluya. Huo ni uwakili, utakwenda kuujibia uliishije kwenye ndoa ya kwako, uliishije na watoto wako. Watu ndani kwenye ndoa furaha imekosekana kwa sasa. Watu wanaishi ili mradi. Nishaitoa mfano siku moja, nimesema okay, wewe una mke, alafu unapewa kadi ya harusi ya single, unaenda peke yako. Unaenda kula kuku peke yako nyumbani, unakula majani. Utakuja kujibia.